Tahadhari imetolewa kuhusu mamia ya wasichana na wavulana waliovunja ungo na kubalehe mtawalia katika kaunti ya Pokot Magharibi kukosa kuenda shuleni kutokana na umaskini, mimba za utotoni, ndoa za mapema pamoja na ukeketaji. Hali ngumu ya maisha imewasukuma wengi kuacha shule ili wafanye kazi za malipo ya chini ama kuozwa. Muungano wa Jitokeze wa Mama Afrika ambao husaidia wasichana ambao hutoroka makwao kutokana na visa hivyo umefichua takwimu za hali halisi katika kaunti hiyo. Muungano huo sasa unaitaka serikali na mashirika mengine kujitokeza na kuwasaidia wasichana wanaohangaika kupata elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi, hasa waliotoroka tohara na ndoa za mapema ili kutimiza ndoto zao kupitia elimu.
Tuungane, tuimarishe maisha ya Wapokot zaidi, akina mama na dada zetu. Tuwe na uwazi na usawa wa kijinsia.
Tumepata watoto kutoka Alale, Tiaty, Sigor pamoja Kiwawa na Endo. Hao ndio watoto tumepata kutoka hapa. Sasa ile ombi langu tu kwa kaunti ya West Pokot, ma chiefs waangalie watoto waende shule, wasikuwe kwa hii mkakati ya kukeketwa pamoja na early marriages. Nashukuru kwa vile sasa wanaenda shule na najua Mungu atawaongoza mpaka wakati watamaliza shule.